Kila hatua anayopiga binadamu, iwe tabasamu au hata kuburudika na kikombe cha chai, kunategemea mawasiliano kamilifu kati ya ubongo na misuli mwilini. Lakini je, unafahamu ni nini hutokea mawasiliano hayo yanapoanza kulegea? Leo katika makala ya kila wiki ya Afya Yako tunaangazia ugonjwa wa Parkinson, ugonjwa wa mfumo wa neva unaoathiri uwezo wa mwili kujitawala na kuuwezesha kusonga.
Ugonjwa huu hutokea pale ambapo seli za ubongo zinazozalisha kemikali inayoitwa dopamine zinapoanza kufa. Dopamine ndiyo inayoratibu jinsi misuli yetu inavyosonga.
Hi guys, Happy New Year. I have come up with
Kwa zaidi ya miaka 20, Ruth Nduta Mbogori amekuwa akiishi na ugonjwa huu wa Parkinson, ugonjwa ambao alikaa nao kwa muda mrefu kabla ya kugunduliwa rasmi.
Nikiwa mdogo nilinotice kuna vitu kadhaa zilikuwa vile zilikuwa zinafaa kukua, like nilikuwa nasikia uchungu nikisimama kukimbia, nilikuwa nasikia vitu fulani fulani, but sikuwahi notice zote ziko connected. So maybe ningekuwa na discomfort in my shoulders ama kwa mgongo ama vitu kadhaa kadhaa.
Na hapo ndipo akaanza safari ndefu ya kutafuta usaidizi wa kimatibabu, lakini kwa sehemu kubwa ya maisha yake ya ujana alipewa majibu tofauti yasiyo sahihi, huku ugonjwa ukizidi kukita mizizi mwilini mwake.
Nilienda hospitalini mara mingi, wakasema vitu mingi hawakuwa wanajua ni nini. I was told essential tremor, niliambiwa it's a virus in my brain, niliambiwa multiple sclerosis, vitu mingi mingi, very many wrong diagnoses. Na unaweza imagine kila diagnosis iko na like its emotional roller coaster.
Wakati hatimaye alipoambiwa kuwa ana ugonjwa wa Parkinson mnamo mwaka wa 2022, moyo wake ulijaa hofu na maswali yasiyo na majibu kuhusu maisha yake ya baadaye.
Nikipewa hiyo diagnosis nilikuwa najiona I'm young, I have my whole career ahead of me, sijapata watoto, sijafunga ndoa, kuna vitu mingi sikuwa nimefanya, nilikuwa najiuliza sasa maisha itakuwaje?
Hali ya Ruth inatuacha na maswali mengi. Je, ugonjwa huu wa Parkinson ni upi hasa na chanzo chake ni nini?
Ugonjwa huu ndio tuuelewe, lazima tujue kwamba una aina kadhaa. Aina ile kubwa inachukua asilimia kubwa sana ni aina ya Parkinson's disease, ambayo hii ni ile nimeongelelea. Kuna hayo madini katika sehemu ya ubongo tunayoita substantia nigra, huwa yanapungua. Ikipunguza hiyo seli zinazotoa dopamine, unapata hizo dalili za kuwa na ugonjwa wa Parkinson's.
Lakini kabla hali haijawa mbaya, wataalam wanashauri kutopuuza dalili kama mikono au vidole kutikisika ukiwa umetulia, mwendo kuwa wa taratibu sana, misuli kuwa migumu na kuanza kuanguka mara kwa mara, na mabadiliko ya mwandiko wa mkono kuwa mdogo sana pia ni ishara. Hapa nchini, changamoto kubwa imekuwa ni utambuzi wa mapema na sahihi.
Kwa sasa hakuna kipimo kimoja cha damu ambacho kitathibitisha kuwa uko na Parkinsonism. Aidha pia cha kwa picha kama CT scan ama MRI. Hakuna kimoja kinachokuambia kabisa hii ni Parkinson's, lakini huwa tunatumia kama vile nilivyokuambia, unasikiza historia ya mgonjwa, ugonjwa ulianza vipi, na mambo kama yale nimekuelezea ya anavyo behave, anavyojibeba, anavyotembea. Huwa ni kama tunawafanya wana dramatize, wanasimama wanatembea kwa ofisi, tunaangalia vile wanavyotembea, vile wanavyoongea, wanatuelezea, alafu pia njia nyingine ya kudhibitisha ni kuwapatia dawa. Ukiwapatia dawa zinazoleta haya madini ya dopamine, then huwa unaona improvement, wanakuja wanakuambia baada ya juma moja kwamba mambo yamerudi kawaida.
Mbali na kumeza dawa kila siku, mabadiliko ya mtindo wa maisha yanaweza changia pakubwa kudhibiti hali hii.
Mambo mengine ya kimaisha kama kula vizuri, mazoezi, avoiding alcohol, vitu kama pombe na sigara, yani ile tu mawaidha tunayopewa ya kiafya, ukizingatia yale huwa yanachangia kupunguza athari za ugonjwa huu wa Parkinson's.
Japo kwa sasa ugonjwa wa Parkinson hauna tiba ya moja kwa moja ya kuukabili kabisa, kuna matumaini makubwa kupitia matumizi ya dawa sahihi zinazoongeza dopamine mwilini, mazoezi ya viungo yaani physiotherapy na lishe bora. Wagonjwa wengi wanaishi maisha marefu yenye furaha na tija.
Tiba ya hakika ama tiba ya kukamilisha mambo yote ambayo Parkinsonism inaleta, lakini kwa kutumia zile dawa tumeongelelea na kwa kuzingatia mambo mengine kama vile tumesema exercise na vile mtu anaishi maisha yake, kula chakula kizuri kilio na madini yanayofaa na kwenda katika mazoezi ya physiotherapy. Kwanza kabisa ukishaanza kuona kwamba usingojee miguu ama mikono iwe ni migumu kabisa kutumia ama kutembea. Ukishaanza tu kusikia dalili kwamba kuna ugumu wowote wa kufanya mambo yako ya kawaida, then it is important kuanzisha sasa kama kuanza kwanza kuonekana hospitalini.
Shida ya Parkinson's ni it's a very complicated condition. Hawezi sema umeenda one hospital na umepata matibabu zote. So you need a neurologist, a psychiatrist maybe, a psychologist maybe, a physiotherapist definitely, a nutritionist definitely, occupational therapist pia, because unaanza ku lose capability ya vidole, a speech therapist, you also lose some of your speech. Ni kitu challenging sana ku deal nayo, but what I can say with confidence, kukuja huku Human Garage with the natural approach wako nayo, hiyo nimeona nimefaidika sana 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 sana.
Leo Ruth anaishi na changamoto za kila siku za Parkinson. Anatoa wito kwa jamii kuondoa dhana potofu na unyanyapaa.
Usione mtu akitetemeka mahali uanze kusema ni mrogi ama ni witch doctor ama kitu kaa hiyo. Si ukweli. Si vizuri ku isolate watu, si vizuri kuwatupa nje kusema huyu hawezi saidia society, hakuna kitu anaweza fanya. We're all human beings. Hatukuchagua hii kitu, imetupata tu.
Esther Gashunga, NTV.